Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kupata nafasi kama hini ya kuelezana machache katika mingi kutokamana na dini yetu. Alhamdulillah, dini yetu haikuacha jambo lolote, sawa ni katika matendo, sawa ni katika kufanya, sawa ni katika kuzungumza, sawa ni katika kusikiliza, sawa ni katika kutazama, sawa ni katika kutoa, sawa ni katika kupokea, sawa ni katika kukataza, sawa ni katika kuamrisha, ila imetuelezea bayana wazi. Ni mimi na wewe, je, tuko hali gani kutokamana na maelezo kama haya? Je, twakubali kwamba dini imetuelezea mazuri yote, au ni sisi kuwa hatuyajui yale mazuri ni yapi? Pili, hakuna jambo ambalo kwamba ni baya ila dini yetu imetutahadharisha nalo. Kila aina ya ubaya, ufikirie wewe ule ubaya ni wa kuzungumza au ni wa kusikiliza au ni wa kutazama au ni wa kupeana au ni wa kunyimana. Aina zote za ubaya imetutahadharisha nao, ambavyo hivi vitu viwili vinaitwa tabia. Tabia kuna nzuri na tabia kuna mbaya. Na tabia twaweza kusema ndiyo alama muhimu na yenye msingi na saini ambayo kwamba yazingatiwa katika imani. Na ndio wenyewe wakatuambia, man zadaka fi khuluqi faqad zadaka fi din au faqad zadaka fil iman. Mtu akikushinda kitabia amekushinda kidini. Kila tabia ikiwa kubwa zaidi yamaanisha dini yake ni kubwa zaidi, na kila tabia ikiwa kubwa zaidi yamaanisha imani yake ni kubwa zaidi. Usikubali kushindwa katika tabia. Tabia ndiyo kitu muhimu sana, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa akili nyingi, ingawa yeye ndo mwenye akili bora kushinda viumbe wote. Hajamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufasaha mzuri zaidi, ingawa hakuna fasaha kama yeye. Hajamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusikiliza, hodari wa kusikiliza, ingawa hakuna hodari. Kila aina ya sifa zilikusanywa katika jambo moja alipoambiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko katika juu ya tabia njema. Na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea ni nafasi gani tabia njema imepewa katika Uislamu. Akatwambia, aktharu ma yudkhilu nnasu aljanna taqwa Allah wa husna alkhuluq, kitu ambacho kwamba chaingiza watu sana peponi, yani katika vitu ambavyo kwamba vitu kama hivyo ndo vitawaingiza watu sana peponi ni vitu viwili, na ukiviangalia hivi vitu viwili varudi kwenye kitu hicho hicho kimoja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kama ametaka sisi tujue, haitoshelezi wewe ukiambiwa wewe una takwa Allah, lakini jiangalie takwa Allah yako inayo husnul khuluq. Akatwambia ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Maana yake ni nini? Maana yake mwanadamu haepukani, hawi mbali, hawezi kujiweka separate baina ima anachokifanya akifanye kwa ajili ya Mungu au ima akifanye ni kwa ajili ya watu, Mungu ametaka wafanyie watu. Sasa Taqwa Allah ni muamala, ni namna gani relationship yako na Mola wako, ni namna gani mafungamano yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Una mafungamano mazuri na Mola wako. Husnul khuluq ni relationship yako na waja wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vitu peke yake ambavyo kwamba vaingiza watu sana peponi. Tabia ni kitu gani? Kawaida, kabla ya kuelezea umuhimu wake, uzuri wake, utukufu wake, upatikanaji wake, mwanzo hii tabia ni kitu gani? Tabia ni neno ambalo kwamba limetokamana tafsiri ya neno la Kiarabu ambalo kwamba laitwa al-akhlaq. Na al-akhlaq ni mkusanyiko, ni jamu khuluqin, ni mkusanyiko wa tabia. Na khuluq na tabia ni jina ambalo kwamba limebeba nembo na maana ya tabia, maumbile ya mwanadamu ya kitabia ambayo kwamba mwanadamu hujipamba nayo. Sifa na tabia njema ambayo mwanadamu hujipamba nayo. Al-khuluq huwa din, ni dini, tabia ni dini. Wa tab'u pia tuweza kuita ni tabia. Wasajia, na kitu ambacho kwamba sajia ni kitu kimaumbile, kitabia, lakini hakika yake hii khuluq, hii tabia ni kuwa kwamba picha, matendo ya mwanadamu yaliyoko ndani, yani nafsi yake na sifa zake na maana yake. Yani maana twakusudia tunaposema huyu hakika yake vile alivyo ni kadhaa, ndio maana ya huyu mtu. Nikikutajia mtu fulani maana yake nakusudia ukarimu, nikikusudia fulani maana yake nakusudia upole, nikimtaja mtu fulani maana yake nakusudia ugenius, kuwa na akili, uwekevu, uhodari, umakini. Na maana ambayo kwamba yahusika na hiyo tabia, kuhusika kwa kujipamba kwa ile nafsi mpaka ikawa itaweza kudhihiri ile picture katika matendo ya nje, katika sifa zake za kinje, katika maana ya kinje, kutokuwa na hasira, kutoreact haraka kwa mambo ambayo kwamba anaruhusiwa asireact. Wengine watuambia tabia, alkhuluq, tabia ni maumbile na murua katika dini. Murua sisi twaita heshima. Yani ni nini maana murua? Murua ni mtu kama wewe. Je, yapendeza kwa nikupe mfano mimi, je, yapendeza kuja msikitini nimevaa t-shirt na nimevaa fulana na suruali bila kofia? Sijazungumzia ni madhambi, lakini je, ile personality ya wewe kama shekhe, wewe kama ustadhi, wewe kama mwanafunzi, yapendeza uje msikitini tena wataka kuswalisha watu na trouser na t-shirt, hata huna kofia? La. Sasa hatukwambii wewe huna heshima, lakini tukwambia umevunja ile murua itakikanao. Yaani kufanya jambo mfano wako halitakiwi ulifanye jambo kama lile. Kwa mfano, sote twajua kisharia mtu kutembea bila viatu si madhambi, lakini leo tukakuona wewe mheshimiwa na heshima zako umetoka bila viatu, lazima itatupa question mark. Sasa tutakwambia umevunja ule murua ambao kwamba wewe ulikuwa watakiwa ujipambe nao. Sasa tabia ni kuwa na murua katika dini. Nini maana ya kuwa na murua katika dini? Maana yake nisifanye jambo ambalo kwamba kama mimi dini yanitaka nisilifanye jambo kama hilo.
Nikilifanya nitaambiwa nimekosa murua katika dini. Wengine wakatuambia tabia kuna alkhuluq wal tabia za husika kwa mapambo. Mathalan vipi anazungumza na watu, vipi anasikiliza watu, vipi anamjibu mtu, vipi anampokea mtu, vipi anamkubali mtu, vipi anamkataa mtu. Lakini tabia tukiija kwa mapana marefu ni ibara, ni tafsiri, ni maelezo an hayatin linafs, pambo la nafsi, yani matendo ya ndani rasikha, ambayo yamekita, yamestik, tasduru anha alafalu bisuhula, ambayo yaweza yatoka kwako wewe matendo action kwa wepesi, si kwa kujilazimisha, wa yusrin, na wepesi, min ghairi hajatin ila fikrin wa ru'ya, huna haja kufikiria. Mathalan, mtu amekusalimia au mtu amekukosea heshima, je, na wewe utamkosea heshima? La, automatical wewe kwako wewe itakao kutoka, bwana, si vizuri kufanya kitendo kama hicho, si vizuri kufanya jambo kama hilo, bila kukaa nifikirie nimjibu nini, nizungumze naye kwa lugha gani, nimuelezee kwa tabia, kwa mpangilio gani, nizungumze naye kwa uslubi gani. La, automatical, mujarradi wa kuwa yeye amekosea namna ya kukuelezea, amekosea namna ya kuzungumza na wewe, amekosea namna ya kukuita wewe, wewe yatoka kwenye nafsi yako moja kwa moja matendo yaliokuwa mazuri. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhil afwa wa a'rid anil jahilin, kuwa mpole, penda kusamehe, wajinga usiwachukulie. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja alimuona mmoja katika wafalume, tukadirie yule mfalume alikiitwa Marwan au alikiitwa jina lolote, lakini ni kawaida na ni tabia, mwenye cheo huitwa kwa kile cheo chake, tena akaengezwa. Haitosheki, yatosha mfalme ukimwita mfalme, yatosha rais ukimwita rais, ushamuheshimu kwa sababu ile jina la uraisi ni sifa, lakini utasikia mheshimiwa rais bado. Yeye aona kama akiitwa rais ataona ameteremshiwa cheo, na ile rais ni cheo, ni sifa, kwani wewe jina lako si rais? Lakini anaona kwamba bado sijapewa haki mpaka niambiwe mtukufu rais, mheshimiwa rais, excellency rais. Bado ile rais haijamtosha kwa sasa. Huyu bwana siku hiyo akamwita moja kwa moja jina lake, anapita na bodyguard security ile presidential security, akamwita ya Marwan. Ha! Wale askari wote akashtuka, mtu gani huyu bwana anamkosea heshima huyu? Lakini yule rais alikuwa ana tabia njema ndani ya moyo wake. Polisi walishindwa wakareact. Umeona sasa, hapa ndipo tulipoelezea tabia ni ibara, ni maelezo ya pambo la tokamana ndani ya nafsi bila kujilazimisha. Automatical. Ukiwa na tabia nzuri wewe automatical, hukai ukafikiria nimjibu nini huyu, nimwambie nini huyu, nimfanye nini. Maana yake mwanzo mpaka umejikaza, baadaye bahati yako. Lakini ilikuwa we automatical. Naam, yule rais akamwambia naam. Wale askari wakamshika, hana heshima huyu, hana adabu. Yule rais akamwambia la, yule mfalme, mleteni hapa kwangu. Akamwambia yule jamaa, amuuliza, umekasirika mimi kukuita kwa jina lako? Akamwambia la. Akamwambia mimi namuita mtukufu zaidi yako wewe kwa jina lake na hanikasirikii. Mimi sijawahi kusema Bwana Mungu. Anasema ya Allah moja kwa moja jina lake na hanikasirikii, ananiitikia. Akamwambia umesema kweli, Na mimi natafuta watu kama nyinyi, nimechoka kusifiwa sifiwa, nataka niambiwe kweli. Mimi nimejisahau kama binadamu wa kawaida, kwa huyu kunisifu kunipa jina hili na huyu kunisifu jina hili, naomba uninasihi. Angalia ushahidi katika hichi kiswa, ni maelezo namna gani huyu bwana ilikuwa ndani ya moyo wake mumejaa tabia njema. Vipi wewe wakati unapomwona mtoto mdogo amesimama mbele yako akatoa uchi wake akakojoa, utareact namna gani? Ikiwa huna tabia, we pumbavu, mshenzi, utamaliza majina yote ya kutukana. Lakini la, ikiwa ndani yako kuna tabia nzuri, utamwita ule kijana, ya usifanye hivyo, njoo, usikia mkojo, nenda choni. Lengo ni kumfahamisha, lengo si kumtukana. Ukimtukana hatopata faida yule, hatoelimika. Lakini pale ukamuelezea hivi ufanyavyo si sawa, haipendezi mtu kama wewe kutokwa na maneno kama haya, mtu kama wewe kuzungumza vitendo, kufanya vitendo kama hivi. Utamfahamisha na utamuelewesha na utamuweka kwenye sehemu iliyokuwa nzuri, na wewe utatuthibitishia kwamba kweli ndani ya moyo wako kumestick tabia njema. Kwa hiyo tabia ni kitu ambacho kwamba cha stick ndani, kimegandama ndani ya moyo na chatoka kwa wepesi. Ikiwa kile kitokacho sasa ndani ya moyo ni vitendo vyema, ni maelezo mazuri, hii twaita tabia njema. Na hii utaiona namna gani katika kisa cha yule sahaba alokuja msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikiria, hakuja Masjidil Huda, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna msikiti twafaa kusema hunu ni msikiti, hauwezi kufikia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na amefanya tendo na Mtume yuko na maswahaba wako radhiallahu anhum wa ardhahum. Tendo gani alolifanya? Tabia gani tabia gani aloipatisha huyu jamaa aloingia msikitini? Alikwenda mpaka kwenye beacon ya msikiti, akavua suruali akakojoa. Hebu fikiria wewe leo aje mtu msikitini asikojoe, atupe mate tu au ashike pua atoe kamasi msikitini, sijui kama atatoka salama. Huyu si Muislamu huyu, lazima ametumwa na Mayahudi. La haula wala quwwata illa billah. Mtu anakojoa ndani ya msikiti. Maswahaba wakamrukia kila, we fanya nini, tendo gani hili? Mtume swalla sallam akawaambia dauhu, muacheni. Hata wanavyuoni wakatwambia hii ni moja katika dalili ya kuonesha kwamba Bwana Mtume swalla sallam alikuwa ni hodari hata kitiba, kwa sababu katika tiba hufai kumkatisha mtu mikojo. Mtoto anakojoa, wakojoa hapa, hakuna kukojoa. Maadamu ameanza muache amalize. Ukimkatiza utamletea maradhi ya kwenye kibofu chake cha mkojo. Mikojo haitaki izuiliwe, baadaye mfundishe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba muacheni, kisha akaambia watu dhanuban min alma, leteni ndoo ya maji. Ndoo kama hii tufanye nini? Asema ariqu alayhi, imwageni sehemu ile alokojoa. Kisha akamuita yule bwana akamwambia, hii misikiti haifai kufanywa mambo kama haya. Hii misikiti imewekwa lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kufanyia ibada. Ukiwa na haja yako kaifanye mahala pengine popote. Alizungumza naye kwa uzuri, alizungumza naye kwa upole. Natija iliyopatikana kwa huyu bwana, aliinua mikono akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada, e Mola nirehemu mimi, manake nipe mazuri mimi na huyu Muhammadi tu, wala tarham maana ahada, mwingine yote usimpe, siwape hawa wengine hafai. Kwa nini? Kwa sababu kitendo walotumia wote walidhihirisha tabia ambayo kwamba ni kinyume, lakini Mtume swalla sallam ikadhihiri kwamba ndani yake kuna tabia njema, ndani yake kuna tabia nzuri. Na si tukio hili tu, matukio kadhaa. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na nani? Na maswahaba. Akaja Muyahudi Akaja Myahudi. Myahudi alipokuja, Mtume swalla sallam ameweka kishali hapa kwenye shingo yake. Ule Myahudi akamshika kile kishali, kisha akamwambia, antum Banu Muttalib mutiluna fil wafa, nyinyi kabila la Banu Muttalib mukikopeshwa mnachelewa sana kulipa. Fikiria, hebu nisikilize kwa makini katika tukio kama hili. Huyu alokuja ni Myahudi. Myahudi, tukikuelezea Myahudi, yani hapa ni watu ambao kwamba wamejitolea kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia uadui 100% Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye kitendo hichi, na Mtume amekaa na maswahaba zake. Wewe fikiria mtu aje akutukane na wewe uko mbele ya familia yako, watarajia wale familia watamfanya nini? Na wale watu wanakuheshimu, na wale watu ni kweli wanakwambia almahya mahyak walmamat mamataka, kama ni kuishi tutaishi na wewe, kama ni kufa tutakufa na wewe kikweli. Sio wale wanaozungumza urongo. Utasikia mtu bwana, sisi tuko tayari tutasimama na wewe kwa roho na damu, lakini kukilia tia gasi wa kwanza kukimbia ni wao. Hawataki kujua litakalo kukupata. La, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa huwezi kumfikia Mtume mwanzo wahakikisha umewamaliza wao. Huyu bwana kuonekana amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wakajua labda huyu bwana amekuja kusilimu, lakini kuja tu akamshika matai, kwa lugha ya sasa, amshike matai Mtume, amsuke suke namna hii, amwambie kwa nini nyinyi mwapenda kuchelewa mkikopeshwa? Kwa nini hamulipi kwa wakati wake? Sisi tumeagana, lakini kwa nini tabia yenu ni namna hii? Saidna Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikuweko sehemu kama hini, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, niache mimi nimkate shingo. Angalia namna gani Saidna Umar adhihirisha ghera juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Automatical ile tabia ilidhihiri. Lakini hebu tuangalie, na je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha nini? Mtu amemkosea heshima, mtu si Muislamu, mtu ni adui ya Kiislamu, mtu ana madai anayodai si ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alidhihirisha jambo gani alipoambiwa namna hini kwamba antum mutiluna fil wafa ya Banu Muttalib, nyinyi mukidaiwa mwachelewa kulipa. Je, Mtume alireact kwa reaction gani? Je, alikuwa mwekundu? Alikuwa mkali? Alimrukia? Alimtolea sauti kali? Alimwambia maneno gani? Alimwambia Saidna Umar, alimpa go ahead, maliza yeye, huyo hana heshima. Aliwaambia maswahaba mshikeni? La, haya yote hayakupatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kilidhihiri kile kilojaa ndani ya nafsi yake bisajia, kwa kimaumbile, uzuri, upole, uhalimu, akaweza kuweka history katika Uislamu, namna gani mtu akitaka kukukasirisha wewe usikasirike. Insha Allahu taala, usiende mbali na TV yako, subiria utuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukua action gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.